Kwamba nchi yetu imesaini makubaliano ya uendelezaji wa bandari zetu na nchi na Falme za Kiarabu huko Dubai. Serikali iliruhusu watu wajadili, watoe maoni, na hiyo ruhusa inaendelea. Na tangu kipindi hicho kumekuwa na majadiliano marefu, kukiwa na uvutano wa watu mbalimbali, wasomi na wasiokuwa wasomi pia, walimu na wanafunzi wao, wanaulizana, wanabishana, na mvutano huu tulifikiri unaisha haraka, lakini umeendelea na ukafika hatua hata wanasheria hao hao walioandika mkataba hao hao wakaanza kubishana hao hao, na wanaambiana majina mnapuyanga na nini. Sasa tukasema sasa tunamwamini nani hapa? Hao hao waliotuambia iko sawa, hao hao wanabishana na walimu wao. Sasa kadri mjadala ulivyokuwa unaendelea, na hofu ikawa inaendelea kujengeka kati ya wananchi, kwa sababu hawana jibu la uhakika. Sasa kwa sababu tumelelewa kiimani, wananchi wamekuwa wanawafuata viongozi wa dini, sisi tukiwemo. Watuambia labda nyie mtueleze tuamini nini. Naona mjadala unaendelea na tujui sasa usahihi uko wapi. Kwa viongozi wa dini katika nafasi tofauti tofauti wamejaribu kuzungumza na serikali na hata hao wataalamu ambao tunaamini wanaelewa vizuri masuala hayo. Majibu kwa kiasi yakawa yanatosha, kwa kiasi hayatoshi, na kukawa na ahadi kwamba tunashughulikia. Sasa kwa kuwa maswali yaliendelea na sisi tuliopewa dhamana ya uchungaji tukaendelea kuulizwa kuhusu jambo hilo na hatuna majibu, basi maaskofu Kanisa Katoliki tulikaa kutafakari, kwa sababu hili ni swala la kichungaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.